Nataka nikuombeni dakika hizi chache tufanye subira, muweze kusikia na muweze kuwasikia Wamasai baada ya kusilimu. Mwaka mmoja nilikwenda Arusha Ngorongoro, nikafanya dawa kumezaa matunda. Wamasai wanasoma Qur'ani, Wamasai wanatoa hadithi. Huyo Masai atakayekuja hapa akaeleza hayo maneno ya Allah, kuna wengine maneno hayo hamyajui na wala kuyatamka hamyawezi. Kwanza nikupeni salamu zenu Wakristo wa Mashariki ya Kati, Kenya, Kongo, wala kusalimieni. Wanasema nyinyi mmepata mtu, nyinyi mmepata mtu, mtu mwenyewe mimi shehe. Tulikuwa na mada kama tano, mada ambayo sijawahi kuulizwa swali toka nimeumbwa. Nimekwenda kulikuta katika mdahalo niliyofanya safari hii. Naulizwa hivi, Ustazi Mazinge na Waislamu wote mnajidai nyinyi mtakwenda peponi. Sawa. Alafu katika Waislamu nyinyi mtume wenu alilogwa. Sikiliza swali wanaloliuliza. Sawa. Sasa tunaomba utupe aya au hadithi, kuna mtume mwingine aliyelogwa zaidi ya Mtume Muhammad, ili iwe mfano kwamba Mwenyezi Mungu akimtuma mtume huyu anampelekea mfano mtume huyu. Sasa kwa kuwa mtume alilogwa, tunaomba utupe mfano wa mtume wa zamani aliyelogwa toka kwa Nabii Adam. Nani anakuja kujibu hapa? Nani anakuja kujibu hapa? Najibu mimi shehe wenu. Weka hapo hapo tu. Eti kuna mtu hapa ana mawazo ya kuondoka, anataka kukimbia. We kimbia bana. Yaani si umeswali hapa. Sasa hivi we unapata thawabu. Ukishatoka nje tu thawabu zinakatika. Eti kauliza swali, anataka apate mtume aliyelogwa zaidi ya bwana Mtume Muhammad. Kidume mimi nikaweka pending, nikasema hiyo naweka pending. Lingine tukaweka mada kati ya Allah na Yesu, aliyemuumba mwenzie nani? Wachungaji wanasema Yesu kamuumba Allah. Wewe dunia hii nyie, hii dunia ina mambo. Mimi nasema Allah kamuumba Yesu. Tukatembea kama nusu saa kwenye mada, wakatembea kidogo, nikaitwa Profesa Mazinge, hebu njoo ufanye summarize. Mimi nikapanda nikasema Yesu hamwezi kumuumba Allah kwa sababu Allah 2:21 Luka. Nikapiga hiyo haraka haraka tu. Inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu. Nikasema kwanza Yesu katahiriwa, kwa hiyo kila aliyotahiriwa kaumbwa na Allah. Nilianzia hapo. Alafu nikapiga Suratul Bakara 252, wote mnaijua. Inasemaje? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'buduhu sinatu wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ardh. Nikafunga end break, nikasimama, nikaitafsiri, nikasema Allah sifa zake halali, hasinzii, anajua kila kitu. Aya inaeleza. Nikaambia Allah hizo ndio sifa zake, halali wala hasinzii. Nikapiga Luka 5:33. Yesu alikuwa na wanafunzi wake katika jahazi. Yesu akawa amelala usingizi, bahari ikachafuka, wanafunzi wakamwamsha Yesu, wakamwambia mwalimu, amka, tunaangamia. Yesu akasimama, akaikemea bahari, akaiambia bahari tulia, bahari ikatulia. Nikauliza swali, ni Mungu gani aliyeumba anaamshwa na aliyewaumba? Nilisimama hapo. Mungu aliyeumba anaamshwa na aliyewaumba. Nikasimama hapo. Wallahi wabillahi watallahi, kazi nimefanya miezi hiyo 7 8, Allah atawalipeni kwa dua mnaloliombea, semeni amin. Lakini kabla ya kwenda mbali, yule bwana aliyeniuliza anataka hadithi au aya, kuna mtume ambaye amelogwa zaidi ya Mtume Muhammad. Nikaingia kidume nikasema, hey, hakuna mtume aliyelogwa kama Mtume Muhammad. Kwanza huu ni muujiza. Nikaingilia hapo kidume nikasema ni muujiza.
Kwamba hakuna mtume aliyelogwa kama Mtume Muhammad, B kama vile hakuna Mungu aliyekufa msalabani kama Yesu. Kwa hiyo Muhammad kukalogwa peke yake na kule hakuna Mungu aliyekufa kama Yesu. Ngoma ikawa draw. Short and clear. Short and clear. Wewe unashindwaje kuniombea dua mimi? Kuna watu leo mmekuja kuswali hapa Ijumaa hapa, muda mliokaa msikitini mnaona kawa. Sasa nataka nikupe taarifa. Kiyama kitakuwa miaka 50,000. Siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Allah kuweka mambo yake sawa miaka 50,000. Sasa piga 50,000 mara 1000, ndio msimamo wa siku ya kiyama. Kwa hiyo huu muda uliokaa msikitini wewe usiuchezee. Huu muda kwako ni adhim sana. Moleli, mchungaji Moleli, njoo. Njoo kaka yangu, njoo mdogo wangu. Oneni wa Masai hao. Huyu Masai nilikwenda Ngorongoro, huyu bwana akaamua kusilimu na Wamasai wengine. Sasa hivi naenda kufanya debate Nairobi, nikimaliza na kwenda Umasaini kufanya kazi ya Allah. Semeni insha Allah. Tunataka kuwaingiza Wamasai kwenye dini ya Allah, wafanye kazi ya Allah hawa. Huyu bwana baada ya mimi kutoka Ngorongoro akaingia, amesoma dini, amesoma hadithi na ameniambia, ustadhi, nataka ukimaliza shughuli yako twende tuambatane tuwamalize Wamasai, tuwaingize kwenye dini ya Allah. Tunamuomba Allah nia tuliyoiweka pamoja na ninyi Wamasai waingie kwenye dini ya Allah. Semeni insha Allah. Nani na nani anasema nia hii tuliyoiweka Mwenyezi Mungu tukianza atakuwa pamoja na sisi. Mkono juu. Inua mkono. Tuteremshe. Molel, wasalimie dakika 5 kwanza Waislamu.
Naam.
Alafu kaa chini, alafu mimi niongee, nikupeni salamu zenu nilizopewa, niliyoambiwa maneno mazito na makubwa kuhusu sisi Waislamu. Karibu inshallah.